A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi, na tunamuomba atujalie minashakirin na tujalie katika waja wake wema wanaofuata amri na kufanya mema na kuacha mabaya, ili tupate yale aliyotuandalia mazuri kesho akhera. Ndugu wapenzi, tunaendelea na silsila zetu za ndoa na mambo yake. Leo ni sehemu ya 6. Kama haitakuwa ya mwisho basi inayokuja itakuwa ya mwisho. Na Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuwe wenye kufahamu na wenye kufuata yaliyokuwa mema, maana kila mmoja anatafuta furaha. Haichokeshi furaha. Hata uwe mzee unatafuta furaha, ukiwa kijana unatafuta furaha. Kwa hivyo ndoa zetu tuzifanyie mambo yenye kuleta furaha, maana ndiyo maisha. Na hii ndoa ndo maisha yake yanaendelea mpaka kesho akhera. Kwa yale tuliyoyafanya mazuri ndani ya ndoa, jaza yake ni kubwa sana, Allah kaiandaa. Leo tutazungumza yanayoumiza kwenye ndoa. Ndoa na mambo yake. Kuna mambo yanafurahisha, kuna mambo yanakera, kuna mambo yanaumiza, kuna mambo yanatia maradhi. Mtu akaweza kupata maradhi, madepression, masukari, mapresha, mambo chungu nzima, kwa sababu yuko kwenye ndoa iliyokuwa sio ndoa, lakini ni balaa. Akawa mwanamke huyu au mwanamme hana raha, lakini anaishi basi. Kwa hivyo yanayoumiza kwenye ndoa, na mambo hayo yamewahusu vile vile mke na mume, maana ni mambo ya ndoa. Wengi huwa yanawaumiza, au mwanamke hasa ndani ya ndoa yake anaumia, lakini akaweza kuyavumilia na kuyachukulia na kunyamaza kwa yale anayoumia. Lakini pakiingia ukewenza, mambo yakawa mengine. Tusiogope kusikiliza hii mada kwa sababu inazungumzia ukewenza. Ikiwa wewe leo hujapata ukewenza, uko peke yako kwa miaka 30 umeolewa, uko peke yako, 40 uko peke yako, hakuna guarantee. Wanaoa wake wawili na watatu na wanne, si kwamba ni uhodari umewashika sana au nguvu nyingi wanazo. Kwa hivyo ikiwa bado wewe hujaingia kwenye mambo ya ukewenza, ya ama we kuwa ni wa kwanza akaletwa wa pili, au kuwa we ni wa pili, wa tatu au wa nne, basi hakuna guarantee kama utaishi hivyo. Ukikufikia ukewenza, ikiwa ulikuwa ukikimbia stori za ukewenza, mimi sitaki kusikia, si dawa mamangu, si dawa ndugu yangu. Bora jambo ulijue, likikufika ujue vipi uta-act. Maana unaweza ukapata maradhi ya moyo, unaweza ukafanya wazimu, unaweza ukapata maradhi ya kila aina na hujijui na maradhi gani, kumbe yanayokuumiza ni hayo. Kwa hivyo bora tusikilize, bora tujue na bora tusome haswa, kwani ingekuwa mwanamme kuongeza mke ni haramu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asingeweka aya kwenye Qur'ani. Lakini mimi na wewe binadamu ndio tunaifanya dhulma kwenye mambo yote ambayo Allah katuambia tufanye mazuri, lakini tukafanya dhulma za nafsi zetu na za wenzetu. Kwa hivyo bora usikilize, usije ukaikosa pepo kesho ukadhani ati umetimiza faridha zako na sunna nyingi, basi inatosha ukewenza ama ni pepo au ni moto, kila mmoja anajua, na sote hatupitii mambo sawa sawa. Kwa wote wanaoshirikiana, mume na wake zake na watoto, ikiwa ndoa inataka iwe nzuri, basi inataka ucha Mungu, na ukewenza ni zaidi unataka ucha Mungu. Ikiwa ndoa wenyewe ile ya mke wa kwanza yataka ucha Mungu, huyu bwana harusi na bibi harusi wawe wacha Mungu, na watoto wakija wafunzwe ucha Mungu, maisha yanakuwa mazuri. Je, ikiwa ni ukewenza sasa umeingia, mke wa pili ameletwa, watatu akaja, wanne akafika, hapa panataka ucha Mungu wa hali ya juu. Na wale wanaoingia kwenye ukewenza, ukawa wewe ni mke wa pili au watatu au wanne, basi wewe pia unataka uwe na ucha Mungu wa hali ya juu, maana inaweza kuwa wewe ndio sababu ya mwanamume kutofanya usawa, wewe ukawa sababu ya watu kugombana. Kwa hivyo kila mmoja wetu awe ni mume na wake zake wote wanne, kama mmoja tu hana ucha Mungu hapa, basi anaharibu ndoa na anawafanya wenzake waanguke kwenye mushkila. Kwa hivyo lazima tuchunge sana, tusiogope tu, mimi sitaki ukewenza, mimi siwezi ukewenza, mimi bora uniache, mimi bora nife, mimi bora, mimi bora. Hakuna cha bora. Sio wanaume wote wanaoa wake wawili na watatu na wanne. Kuna watu wameishi mpaka wamekufa na wake zao mmoja huyo huyo, lakini wengine huja wakafanya huko mwishoni, mwanzo wakakaa vizuri, mtu amfika miaka 30 ndani ya ndoa yake, tena akaenda akatafuta mke wa pili akaongeza, na watatu akaongeza, na wanne akaongeza. Yakisha kufika mama, nini la kufanya ila kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala tu na kudai haki zako. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawapa, hii ni haki ya wanaume, ni ruhusa, ni ruhusa ya kuwa waoe ili wasifanye zinaa nje. Lakini leo kitu kinasikitisha kwa binadamu, mwanamume ana wake wawili na zinaa nayo, mwanamume ana wake watatu na zinaa nayo, mwanamume kishatimiza wanne bado na zinaa nazo nje. Tuseme nini? Lakini shauri yake, mwacheni huyo mwanamume abebe jalaka lake la moto, anabeba kuni zake kabisa, anajipelekea. Kwa hivyo hii ni ruhusa iliyotolewa na ni ibada kubwa, na kila ibada ina shuruti. Ikiwa ndoa ya mke mmoja ina shuruti zake, umtimizie mwanamke mambo yake. Je, aingiapo wa pili? Kwa hivyo wewe mwanamume, nakwambia ndugu mwanamume, mtoto wa kiume ambaye utaka kuongeza mke wa pili, nafasi ipo, ni ruksa umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini taka kujua shuruti ni zipi na ujipime wewe utaweza kuzitimiza. Sio tu kipesa, lakini kuna kimwili, kuna kiakili, kuna kimoyo. Yote hayo yatakupitia, mitihani ya kila rangi yatakupitia. Maana wengine wanaume wana pesa, ika pesa yao ndio inawababaisha, wanataka kuwa mke wa pili na watatu na wanne. Sio pesa na kujaza ndani ya nyumba kila kitu na kuwanunulia, la, kuna mengi yanataka kutimizwa yawe sawa. Wengine mke wa kwanza alikuwa hamtimizii lolote, hamfanyii kitu, labda mwanamke mwenyewe full option, ana nyumba yake, ana gari yake, ana kazi yake nzuri, ana kila kitu. Mwanamke ndio anasimamia maisha. Mwanamume akaona basi hapa sina expenses, basi ngoja nikaoe mke mwingine. Yule anakusaidia, hajajali mali yake, hajajali chochote chake, anajua ni chetu. Leo wewe ndio unamuona mwenzako mjinga, unakwenda kumuongezea mke wa pili, alafu yeye humuulize khair wala shari. Sasa huyu amekuwa ni mke au ni hawara au ni mfanyikazi anakulelea watoto mliozaa? Kwa hivyo mwanamme, kabla hujaingia kwenye haya mambo, ikiwa ndoa ya kwanza inataka ilmu, je, kuongeza ndoa ya pili ndio ilmu yake ni kubwa. Wanaume wanaoa kwa siri.
Ana mke wake, lakini mke wa pili ameolewa siri. Kwa nini siri? Unamfanyia nani siri? Siri kwa mke wako kwa sababu unamwogopa. Unamwogopa mke wako, unaogopa watu, lakini Mwenyezi Mungu umemsahau. Anayekuona, anayekusikia, anayejua mipango yako ya dhahiri na ya siri. Kwanza niulize, kuna ndoa ya siri? Hakuna. Kwa nini unamwogopa mke wako? Mshauri, umwambie, musikilizane, mupatane. Huyo ni mke unayeongeza, sio girlfriend wala sio mtu tu wa masaa mawili matatu. Huyo si sekretari kama anakuja kukusaidia kazi zako. Huyo ni mke na atataka haki zake. Na mwanamke anayeolewa siri akakubali, halafu asilalamike mambo yakija kuwa hayako sawa, ya ama yeye atadhulumiwa, ama yeye atamdhulumu mwenzake. Maana kwa sababu bwana kaoa siri, atakuwa anakwenda kwa yule mke kisiri, na masaa yale ya kupumzika na mke wake mkubwa yatakuwa yanatumika kwa mke mdogo, kwa sababu hawezi kulala. Leo namwendea mke wa pili kwa siri mpaka manusu lel, alafu nusu lel ndo unamwendea mke wako, kesha lala, ashachoka, watoto washalala. Unatoka wapi? Na kazi, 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 kazi imezua kazi. Hapa hujafanya uadilifu. Inakuwa wewe kila siku uenda kule kama ambaye unakwenda kwa mwanamke wa kimada wa nje, na umemuoa halali. Kwa nini unaogopa kutangaza halali yako? Kesho wakija kuzaliwa watoto ndio utaanza kusema, au pia utanyamaza? Mwanamke anayeolewa siri, maana wanawake na sisi pia tumo, anakuambia mimi nimeolewa siri, asema halafu atatangaza. Na kwa nini halafu atatangaza? Kesho mwanamume aweza akafa, mumeoana leo siri, utakaa eda yako siri. Kesho umeingia mimba baada ya miezi 9 unazaa na bado ikali siri. Si utapata dhambi kukaa kukusema umezaa haramu na kumbe mtoto wa halali ana babake? Ndoa ya siri ina dhulma kubwa sana, maanake mambo mengi huwa hayafanyiki sawa. Mwanamume anayeoa siri anamdanganya mke wake, mimi nakwenda mahala safari, nasafiri kikazi, kumbe hana kikazi, hana chochote, yuko ndani amefungiwa na wala hakuna korona. Basi kafungiwa na mke mdogo, wamo ndani humo, hawatoki, hawachungulii. Bibi mkubwa ajua mume wangu kasafiri, ana kazi, kumbe yuko kwa mke mdogo amekaa na mambo yake hayo. Ukioa wa pili siri, ujue na watatu atakuwa siri na wanne atakuwa siri. We kama mwanamume kweli na unajua nini hii ruksa umepewa, basi huoi siri. Utaoa dhahiri kama ulivyoitangaza harusi ya kwanza, na ya pili utaitangaza, na ya tatu utaitangaza, na ya nne utaitangaza. Si unaweza kuwasimamisha wanawake wanne? Fanya sawa sawa. Hakuna kufanya magendo magendo hapa na hapa, ukamkosesha huyu haki zake na huyu haki zake na huyu haki zake, halafu tena kesho utakwenda kusema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio maana wanawake wanaogopa ukewenza, ndio maana wanawake hawataki ukewenza. Lakini ingekuwa wanaume wanajua kufanya uadilifu sawa, hakuna angekataa. Kuna mada mimi niliitoa, ukewenza ni neema. Tuitafute kwenye YouTube tuisikilize, neema zake ni zipi? Maana kila anachokiweka Mwenyezi Mungu ni neema, kila alichotupa ruksa kukifanya ni neema, kila halali ni neema. Leo kwa nini ndoa ya pili na ya tatu na ya nne tukazigeuza zikawa balaa na vita na kufanyiana ubaya mpaka kufanyiana uchawi? Ama mke mkubwa anakwenda mfunga bwana, ama yule anaingia na yeye anakwenda funga funga kabisa huko, aonekane yeye basi, yule asijulikane. Au huyu mke mkubwa naye anafanya visa vya Firauni ili yule aliolewa naye utaipata. Basi wewe ingia hapo, kama utaweza kukaa utaona. Anakwenda mbio baada ya kuwa ushirikina na dhulma zimo ndani. Sijui wapi tutaelekea ya nasi, tunaelekea wapi sisi? Kwani tutaishi duniani maisha sisi? Si tutakufa? Unataka kwenda wapi? Umefanya shirk, Ukafanya na dhulma wala hujali. Na saa nyingine wanawake wabaya wakamgeuza mwanamume akawa kondoo, wanamvuta huku, anamvuta huku, anampeleka huku, likawa hata shakhsia halina ili bwana. Kwa hivyo unataka kuoa mwanamume, oa, lakini ujue kuoa mke wa pili ni vipi, na kuongeza watatu ni vipi, na wanne ni vipi. Usiwe ni fakhri unafanya upate kusifiwa, una wake wanne, we hodari, lakini unayajua mwenyewe yanayopita ndani ya maisha yako, na kesho janga unakwenda nalo, hujijui wapi utafikiria. Kwa hivyo ndio maana wanawake wanaogopa ukewenza. Ukewenza ni ama pepo ama moto kwa mke, kwa hao wanawake na huyo bwana. Kwa hivyo jiulize, hii ruksa nimepewa naiweza? Maana Mwenyezi Mungu anakuambia ikiwa huwezi, baki na huyo mmoja umtimizie mambo yake. Na kuna aya inasema wala hamtaweza hata mkitaka kufanya uadilifu hamtaweza. Kwa nini Allah akasema hivi? Maana anatujua sisi binadamu. Ya ama mwanamume atakuwa mzuri anafanya haki, lakini wanawake nao watafanya uafriti wao na balaa zao. Kwa hivyo watamtia mwanamume kwenye shimo, kila analofanya silo, kwa sababu wale wanakaa ni kugombana na vita na balaa. Kwani ukewenza uadui? Si uadui. Kuna shuruti zake zitimize. Mwanamke si aliyepewa ruksa hiyo wala shuruti hizo, ni wewe bwana. Lakini ni wema uwe nao na kuifikiria pepo. We mwanamke unataka pepo yako, mume wako amekwenda kuoa, dai haki zako, zijue kwanza haki zako ni zipi na uzidai. Akikataa kukupa haki zako, mshtaki kwa Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona, anasikia. Kuna haki za kimwili. Kila siku nasema wanawake wengi wanalalamika, wanaume hawajali, kwa sababu kule kwengine yeye full dose, lakini wewe akakupiga kiki, hata hakujali, hata hajui kama wewe na wewe ni binadamu, una hisia, una feelings, akakutupilia mbali, lakini amebeba jukumu kubwa juu ya kichwa chake. Lakini mwanamke, fikiria pepo yako ile, dai haki zako upewe, kaa kitako, ulee watoto wako, kaa kitako, uangalie kule unakokwenda, tengeneza nyumba kule. Hii nyumba uliokaa ya mawe utaiacha, lakini tengeneza, jenga nyumba yako peponi, ukakae na mahurul ain wamejaa tele wazuri. Hutoishi duniani milele, wala huyo bwana hatoishi milele, wala hao wanawake wengine hawatoishi milele. Kwa nini wanawake wanaogopa ukewenza? Nasema wanaogopa, wanaume hawafanyii haki, hawapendi kushea wanawake. Mwanamke yoyote yule aliolewa hataki kushea bwana, mume ni wa kwake, hataki kushea. Kwa hivyo ikija time ya kushea aja mke wa pili, roho inamuuma, inamuuma. Ndugu wanashea, mama mmoja baba mmoja, kazini watu wanashea, wanafanya kazi pamoja. Lakini ikija kwenye ndoa, mwanamke kinachomuumiza ni ile kujua sasa hivi mapenzi yatagaiwa, yatakuwa nusu. Mimi nitapata 50 na yule atapata 50. Akija watatu itagaiwa tena mara tatu, akija wanne itagaiwa mara nne, yani kila mmoja 25% of love anaipata kwa bwana. Kwa hivyo haya yanatuumiza. Lakini ikiwa ndio umeshajaliwa, kwani kila mmoja anaoa wawili na watatu na wanne? La, lakini ushajaliwa wewe, au wewe ndio ulijaliwa kwenda kuingia ndoa ya mtu, uolewe, ni mke wa pili, ni mke wa tatu, ni mke wa nne. Unaingia vipi kwenye hiyo nyumba? Utaingia kichwa kichwa na pembe na silaha zako na kupiga, wenda kupiga watu bastola? Wenda vitani? La, huendi vitani. Unakwenda ili muishi pamoja, mupendane, musikilizane. Ugomvi utakuwepo, hata mama na watoto wake wanagombana, ndugu na ndugu pia wanateta. Alafu wanaogopa dhulma, wanawake wengi wanaogopa dhulma. Ikiwa huyo mke mwenzake hana uchamungu anayekuja, au yule aliyoko pale hana uchamungu, atataka dunia tu na vya dunia tu, ndio vita vitaanza.
Lakini sote tukiwa tuna ucha Mungu, kila mmoja ana lengo la kuingia peponi, tutafanya mazuri. Na huyu bwana naye anataka pepo pia atafanya mazuri. Lakini wapi? Binadamu tumeiweka dunia mbele ya uso, tunaitazama dunia basi. Yale ya akhira tunaona yako mbali, mpaka huko tena basi sir khair, hakuna sir khair. Akhira tunaitengeneza hapa sisi wenyewe, kila siku tunayoamka sisi tunajenga akhira zetu. Wanaume kumbukeni, hii ni ibada, ina shuruti zake. Kama unavyokwenda msikitini ukasali, time ya sala wanasali jamai, basi na hii ina shuruti zake. Hii ina shuruti zake. Kama Ramadhani ulipokuwa unafunga Ramadhani ambapo watu wote wanafunga na wewe ndio unafunga, huna Ramadhani yako, basi na kuoa ina shuruti zake, mke wa pili, wa tatu, wangapi. Leo haki za ibada zako unatimiza, unasali kwa wakati, unafanya mengi ya khairi, ni mcha Mungu unaonekana. Lakini ukija kwenye wake zako ukweli huna. Huku uongo, huku uongo, huku uongo, huku uongo. Mpaka lini tutakuwa waongo? Na Mwenyezi Mungu hapendi watu waongo, anapenda watu wenye haki, wenye kusema kweli, wenye kufanya ukweli. Hufanyi haki baina ya wake zako, nini unataraji? Hal maisha yawe na raha na furaha? Mwanamke umemtupilia mbali, humpiti wiki nzima, uko kwa mke mmoja umeshikilia uko huko, miezi uko kwa mke mmoja umeshikilia huko huko, ye umemtupa na watoto wake, ulize khair wala shari, ushatia chakula, mambo yamekwisha. Mara nyingine hata hicho chakula hujui watu wanakula mchanga wala wanakula udongo, hutaki kujua, madhali wewe kule una raha zako. Kisha unataraji ukija kuingia huko kwa huyu mke uliyemtupa akupokee, akupigie ngoma, acheze ngoma, akufurahikie, akubebe, akuogeshe, yote utayapata, lakini fanya haki. Wanawake wanajua sana kudekeza waume zao, wanajua. Lakini wanaume wengi, illa man rahima rabbi, hawawapi fursa wake zao kuyafanya hayo. Ya ama watawakera kabla hajaoa, anamfanyia makero na mabalaa na maneno machafu machafu, na akija kuoa mke mwingine basi inakuwa ndio balaa zitazidi. Kwa hivyo wewe uliongeza mke ili upate raha zaidi, lakini sasa umeongeza mke, balaa zaidi zimekuwa. Sasa umefanya nini? Kwa hivyo Allah anasema hata mkitaka kuwafanyia haki hamtaweza, kwa sababu kuna vitu hapo katikati yake vingi vitaleta pingamizi. Hamtaweza kufanya usawa baina ya wake zenu hata kama mnataka. Kitu mapenzi ni kitu mbali. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwomba ya Allah subhanahu wa ta'ala, utanisamehe mimi ila mapenzi kuyagawa sawa siwezi. Alipokuwa ashakufa Bibi Khadija radhiallahu anha, akaanza kuoa, akamuoa Bibi Sauda, akamuoa Bibi Aisha, akawaoa na wengine, lakini mapenzi yake zaidi yalikuwa kwa Bibi Aisha. Lakini na wale kila mmoja anapata haki yake. Akamwomba Mwenyezi Mungu, utanisamehe kimapenzi, love, nampenda Bibi Aisha zaidi. Kwa hivyo na wewe hata ikiwa unaye mmoja unampenda zaidi, lakini usionyeshe hivi wazi ukabagua ukawa yule mwingine au wale wengine wapiga kiki, hasa queen ni huyu, ni huyu, ni huyu queen. Usifanye mambo ya kuonyesha. Unamshika mbele za watu, unambusu mbele za watu, unamuita majina mazuri mbele za watu, na wale wengine maskini ndio kina he na he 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 he. Lakini yule anaitwa majina mazuri, wakikutana yule anafanywa hivi, anafanywa na wale jamani, wanahisi ni binadamu, si wanyama wale. Kwa hivyo kuna wale wanaume wakishaoa mke wa pili, yule wa kwanza maskini anatundikwa juu kama feni au kama taa, basi tena ya kwake amekwisha, haulizwi khair wala shari. Hata akidai haki zake, basi tena si ukae utulie tule watoto wako. Ala, amekuwa yaya, amekuwa yaya. Huyu ni mke, ana haki zake mpaka aondoke duniani. Halafu kuna haki na wema baina ya hawa wake wenza. Nasema Haiwi kuwa wawe maadui hata kama hawatembeleani, hawaishi nyumba moja. Kwanza mwanamume alokuwa hawezi kumweka kila mke nyumba yake, anaoa kazi gani? Anaoa kila mmoja ampe chumba chake, utafikiri wapangaji. Unatafuta balaa we mwanamume na nyumba kutiwa moto bure. We una uwezo, maana anayeoa mke wa pili ni mwenye uwezo, akaoa na watatu na wanne hapo hapo mtaa mmoja, lakini kila mtu awe kwake, kila mtu ana mambo yake ndani ya nyumba yake, ana siri zake ndani ya nyumba yake. Lakini wewe unawaoa unaweka nyumba moja, hapo ushatafuta balaa. Kwa hivyo wake wenza si maadui, ni ndugu. Kwa hivyo kila mmoja amheshimu mwenzake, kila mmoja ampende mwenzake kwa ile asimfanyie mabaya. Inshallah musikae nyumba moja, mko mbalimbali, wala mwakaa pamoja, vyovyote vile masikilizano mlopata, lakini tusiwe maadui. Maana tukiwa sisi maadui wake wenza na watoto wetu tutawafundisha uadui na ubaya. Ni muhimu sana, maana mara nyingine mume atafanya haki, lakini mke mmoja atakuwa mbaya. Kwa hivyo usiwe wewe mbaya na mwenye kufanya mabaya ukaharibu maisha, ujue adhabu kali na kungojea. Weka kula riski yako hapo, siku ikisha utakwenda zako. Ya ama riski imekwisha, unaondoka duniani, ya ama umeachika basi, lakini umeondoka kwa salama. Ingia kwa salama na utoke kwa salama. Usiwe wewe sababu ya kuwa utakwenda koroga ile nyumba, watanijua mimi nani nani wewe. Usije ukamgeuza mwanamme akawa simba akija kwako, lile simba la mwituni limekazana, lina nguvu, lakini akenda kwa mwenzako au wenzako likawa simba la zuu, linzubaa tu pale, linkaa, haliwashi, halizimi, halijijui. Akisemeshwa anguruma, akilala anguruma. Usifanye hivyo, Mwenyezi Mungu anakuona unayoyafanya. Wengi wanawafanyia dhulma hiyo wake wenzi wao, wanawaendea kwa mganga shirk. Mfunge mume wangu akenda kwa fulani, asiwe mume, awe nini? Awe simba la zuu linkaa tu pale la koroma basi, hata haliogopewi. Ujue ni shirki na dhulma hiyo. Usifikiri yule mke mwenzako hajui au watu hawajui ukafikiri umepita salama. Safari tunakwenda na tutafika, tuko mbali, tuko karibu kule tunakokwenda sasa hivi. Ikiwa tumeishi miaka 40, 50, 60, hatuna tena kama hiyo. Kwa hivyo fikiria, safari ni fupi iliyobaki, utakwenda wapi kule? Maana huyu mume hutokuwa naye pale. Madhali ulifanya dhulma na mwanamume labda maskini ni mtu mzuri, basi ujue mwenzako ataingia peponi apewe hurul ain. Lakini wewe wapi utakwenda na shirki zako na dhulma zako? Wake wenza wasifanyiane mabaya kwa siri wala kwa dhahiri. Anayefanya haya akumbuke kafanya shirki, kafanya dhulm, vitu viwili pamoja. Nini utakwenda sema kesho? Wapi utakwenda simama kesho mbele ya Allah? Una sura gani ya kusimama mbele ya Allah na wewe ulimshirikisha hati kwa siri? Na wake wenza wengine wanafuga so mizimu yao wenyewe, wao wenyewe ndo waganga, wao wenyewe ndo wachawi. Shirk, dhulm kubwa sana, na ndani yake dhulma tena. Ukiwenza ni udugu, nasema sio uadui wa kudhuriana, wa kufanyiana. Pakiwa na uadui tutawakata watoto, waweza wasipendane watoto kwa sababu we unamuona yule mama yao mbaya, huwezi kuona watoto wake kuwa ni wazuri. Utawatia maneno watoto wako, utaambia unaona yule mama yao mbaya mchawi na watoto wake wachawi, msishikane. We umeingia hapo kukata udugu, au ikiwa wewe ndio mke mkubwa uko hapo kukata udugu kwa anaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu nyingi pia za kuoa wake wengi si kwa kuwa alikuwa apenda wanawake, la hasha, lakini ni kuvuta udugu na ujamaa na urafiki na kizazi kupanuka. Kwa hivyo na yeye mwanamume alipooa pia alikuwa ana fikra hiyo, basi afanye usawa.
Ikiwa wanawake watafanya ubaya, shauri yao. Manake wako wanaume wanaofanya usawa, lakini wanawake ndio wabaya, kila mmoja anamdidimiza mwenzake kwenye shimo. Kwa hivyo hao wanawake watakwenda pata balaa zao, na huyu bwana Mwenyezi Mungu anamuona kuwa alikuwa akijaribu sana kufanya haki. Kwa hivyo yeye huyo anapita zake mwenyewe, anakwenda anapewa hurul ain wake, na nyinyi mnakaa hapo, hamna lenu hamna chenu. Kama uko kwenye ukewenza, sogea zaidi karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili usiwe wewe sababu ya huyo mume kuikosa pepo au ukawafanyia wake wenzako mabaya. Aloliweka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lolote huwa ni neema kwetu, lakini binadamu akageuza ikawa shari. Kwa hivyo nini tunataka kwa maisha yetu? Maisha ya ndoa yana visa vingi, yana stori nyingi. Kila siku ni matelefoni, mi sipewe haki zangu, mi mwanamume ananitukana, mi mwanamume ananipiga, mi mwanamume hanisemeshi, au mi mke mwenzangu ananifanyia hivi na hivi na hivi. Subhanallah ya Rabbi. Leo imekuwa watu hawana mashtaka isipokuwa hayo, kwa sababu ya roho chafu. Na wako wake wenza waliokaa wanasikilizana, wapo kama walivyokuwa wako wanaume wazuri waliooa wake wawili watatu wakafanya haki. Lakini nawaambia tena, hakuna ndoa ya siri. Hakuna ndoa ya siri. Ndoa inatangazwa, kuzaliwa kunatangazwa na kufa kunatangazwa. Japo hatuwahi kwenda kuwaona watoto waliozaliwa, lakini tunajua fulani kapata mtoto. Harusi imefanyika, hatukualikwa, hatukwenda, lakini tunajua kulikuwa na harusi. Na mtu akifa hivyo hivyo, hatukuwahi kwenda mazikoni, hatukuwahi nini, lakini tunajua fulani alikufa. Kwa hivyo hivi ni vitu havifichiki, vinatangazwa, dunia nzima inajua. Leo vipi wewe unaficha? Au tutadhihirisha baadaye? Hakuna baadaye. Na mke wa kwanza, ikiwa mume wako ameoa wa pili, hasira hazitokusaidia ndugu mpenzi, ukali hautokusaidia. Ni kukaa chini na kumuuliza Mwenyezi Mungu akuelekeze kwa sawa, ujue kufanya haki. Utakapoifanya haki na Mwenyezi Mungu atakupenda na mengi ulioandaliwa utayapata. Huyu mume wa dunia ama atatangulia yeye ama utatangulia wewe, kwani tunagombana? Leo imekuwa subhanallah, ndoa hazina utamu, hazina amani, hazina furaha. Yote sababu sisi wenyewe binadamu tumegeuza ndoa kuwa ni kitu cha balaa. Japo tunazifanya harusi za gharama kweli kweli, lakini baada ya kuoana kila kitu kikawa cha namna ingine na rangi ingine na mambo mengine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhidi, atuelekeze kwenye haki ya Rabbi, atujalie ikiwa wake ni sisi tu peke yetu, tujue vipi kuienzi ndoa yetu, na atakapoingia mwenzetu au tukaingia kwa wenzetu tujue vipi tutaingia, na mwenye kuingia ajue vipi ataingia. Hatuendi vitani, tunakwenda kwenye amani. Ikiwa ndoa ni rahma, mawadda wa rahma, basi hebu fikiria mwanamume ikiwa ataoa na afanye usawa, ni rehma ngapi zitamshukia maishani mwake na mawadda mangapi yatashuka kwa kila nyumba ile aliyooa na kila mke yule aliyeoa. Ni baraka ngapi na mapenzi mangapi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatashuka humo. Lakini ikiwa tuko wacha Mungu, lakini tukiwa wacha watu, wacha dunia, ni hasara tu basi, ni balaa tu hizi nyumba zitakuwa zimebeba, wala si chengine. Walhamdulillahi rabbil alamin.